Chuo cha Taifa cha Utalii tawi letu la Mwanza, tunaita campus ya Mwanza, liko pale Nyamagana, linatazamana na hospitali yetu ya Sekou Toure. Tawi hili limeanzishwa miaka miwili ya mafunzo iliyopita, yani mwaka wa 2019 2020 ndio chuo kilianza kutoa huduma zake za mafunzo hapa mkoani Mwanza. Kwa hiyo huu ni mwaka wa pili. Na kwa nini tulianzisha tawi hilo? Ni kutokana na mahitaji makubwa sana ya utoaji huduma kwa kanda hii ya Ziwa, ambapo tunaona kuna fursa nyingi za utalii, kuna wadau wengi wa utalii, hivyo tukaona ni vizuri pia kusogeza huduma karibu na wanajamii. Ndio ilikuwa ni lengo kubwa la kuleta chuo hapa. Kwa hiyo ninawaomba sana washiriki, lakini wana Mwanza tuitumie fursa hii ya kuwa na tawi hapa vizuri, kwa kwenda kujiendeleza mafunzo ya muda mfupi, lakini pia kwa kuwapeleka watoto wetu ili wakapate mafunzo hayo kuanzia ngazi ya cheti mpaka ya diploma kama ambavyo nimesema awali. Sisi kama taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii pia tulipata fedha hizi za Uviko ambazo zimetuwezesha kutoa mafunzo, na mafunzo haya tunatoa katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza tunatoa mafunzo kwa wadau muhimu katika mnyororo wa utalii katika mikoa 8 ya Tanzania bara, ambapo mkoa wa Mwanza pia umepata bahati ya kuwa katika mikoa hiyo 8. Sekta yetu ya utalii ni sekta mtambuka na imeshikana na sekta nyingine nyingi, huwezi kuitofautisha. Kwa hiyo nina imani kabisa wadau hawa leo wanaweza kawa katika makundi mbalimbali. Tunaweza tukawa makundi ambao wanaongoza vyombo vya usafiri ambavyo vinachukua watalii, lakini tunaweza tukawa na wale wenye ofisi za uhamiaji, tunaweza tukawa na wale wanaotoa huduma za malazi na huduma za chakula katika maeneo mbalimbali, tunaweza tukawa na wadau ni wengi kwa kweli nikianza kuwataja. Kwa hiyo hili ndio lengo la kuhakikisha kila anayegusana na mtalii basi aweze kupata ujuzi huu ili umsaidie katika kuboresha utoaji wa huduma zake, na hivyo fedha inayotolewa na mgeni au mtalii iweze kuleta thamani katika swala zima la kupata huduma bora. Hii pia ni katika juhudi za kuhakikisha tunajiamsha, tunaamshana, tunaamsha shughuli zetu. Wageni wakija wanaridhika, wanawaambia wenzao mazuri, wanakuja kwa wingi zaidi, ili kuhakikisha pamoja na janga hili lile lengo tunalifikia, au hata kama hatulifikii basi tusiwe tumeshindwa sana kulifikia.
Janga la Uviko-19 limeathiri kwa kiasi kikubwa sekta ya utalii duniani, zikiwepo nchi ambazo ni masoko makuu ya utalii. Kwa upande wa Tanzania, idadi ya watalii waliotembelea nchini ilipungua kutoka 1,527,230 mwaka 2019 hadi kufikia watalii 620,867 mwaka 2020, sawa na upungufu wa asilimia 59.3. Mapato yatokanayo na utalii yalipungua kutoka dola za Kimarekani bilioni 2.6 mwaka 2019 hadi dola za Marekani bilioni 0.715 mwaka 2020, sawa na upungufu wa asilimia 72.5. Tumeshuhudia kuyumba kwa biashara za utalii na hata kufungwa kwa baadhi ya makampuni ya utalii na mahoteli. Hata hivyo, kwa sasa sekta ya utalii nchini imeanza kuimarika kutokana na jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali kwa kutambua umuhimu wa sekta ya utalii na katika juhudi za kuleta suluhu ya changamoto zilizoikumba sekta hii, kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii chini ya Chuo cha Taifa cha Utalii imeandaa mafunzo kwa wadau wakuu wa sekta ya utalii na ukarimu na watoa huduma katika mnyororo mzima wa utalii. Mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa Uviko-19 awamu ya kwanza kupitia mpango wa maendeleo, ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko-19.
Naitwa Baraka Nyororo, ni mjasiriamali, lakini ni moja ya wahanga wakubwa sana wa janga la COVID-19 au UVIKO-19 ambayo limetuathiri sana kwenye sekta. Mimi ni mmoja wa watu ambao wamefunga biashara kwa sababu ya wageni, lakini pia tulipata hasara kubwa sana baada ya wageni wengi kuwa wamecancel safaris.
So inabidi uanze kufanya refund, kuwarudishia hela zao, lakini muda huo tayari unakuwa umesha lipa suppliers, umeshalipa wapishi, umeshalipa viingilio, umeshalipa magari na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo imetuchukua muda mrefu sana kuanza kurecover, lakini effort imekuwa ni kubwa, ni kubwa sana. Ombi langu kwa serikali ni na najaribu kuangalia kwa wale investors wakubwa ambao wamekuwa kama kwenye let's say mfano hotels au kampuni ambazo ni za utalii. Nyingi zilifunga, lakini kumbuka wote wanakuwa na mikopo, wanaendesha biashara zao kwa sababu ya mikopo na wanahitaji kulipa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani ni muhimu sana kwa serikali kuangalia njia nzuri ambayo inaweza kuwa kama na relief fund ambayo inaweza kwenda kuwasaidia mostly kama sekta hizi. Nimeona kwenye kampuni kubwa kama Booking.com au Airbnb walikuwa wanarudisha almost 20 to 30% ya zile hela ambazo zilirudishwa kwa wale watu ambao walicancel safari zao au walicancel sehemu zao za kulala. Kwa hiyo cash irudi maalum kwa ajili ya kwenda kusaidia wale wadau ambao kwenye hizo sekta. Kwa pia serikali inaweza kuangalia njia nzuri. Ndio Tanzania Mission imeshaanza kama kutoa mafunzo mbalimbali kama haya hapa, jinsi ambavyo sisi tunaweza kuboresha huduma zetu katika hii situation ngumu. Lakini ni muhimu sana kuangalia sasa watu wengi ambao wameathirika tunaweza kupata ahueni sehemu gani.
Baada ya kuzuka ugonjwa huu, kweli kulikuwa na wimbi kubwa la kupunguza wafanyakazi kwenye vitengo baadhi ambavyo vilionekana ni lazima tupunguze kulingana na uhitaji wa wageni tunaowapokea, na kupelekea hivyo tukaamua kufanya hivyo, na naweza nikasema wafanyakazi ambao washawahi kupunguzwa kazini, kwa hiyo kuna wimbi kubwa la kipato kimepungua kwa sababu ya virusi hivi, lakini pia tumejikuta tukiwa tukiendesha pengine hoteli za biashara kwa matumizi makubwa kuliko kitu ambacho tunakiingiza. Kwa hiyo bado japokuwa tulipunguza wafanyakazi, lakini bado uendeshaji unaendelea kuwa mgumu kwa sababu ya volunteers ya wageni ambao tunaendelea kuwapokea ni wachache kuliko mwanzo.
Jembe FM 93.7.